أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. صدق الله العلي العظيم. طبعا Ijumaa iliyopita ilikuwa inanasibiana na tarehe 25 ambayo kwa ndugu zetu wa Kristo wa Tanzania na wa duniani kwa ujumla wanasherehekea sikukuu yao au idi yao ya Krismas. Lakini kumekuwa na zogo ndani ya jamii ya Kiislamu kwa sababu ya mashehe na kwa baadhi ya maulama na kwa baadhi ya maimamu ambao wao wanaona kwamba inafaa kuwapa mkono wa Krismas ndugu zetu wa Kristo katika idi yao ya Krismas au sikukuu yao ya Krismas. Na vile vile ukazuka mvutano mkubwa kwamba jambo hili linafaa au halifai. Tukazungumza kwa utangulizi kwenye khutba ya Aljumaa iliyopita, na tukasema maudhui haya tutajaribu kuyazungumza kwa upana ndani ya mawiki haya tuliyokuwa nayo, ya kwamba hal yajuzu tahni'atu nasara fi a'yadihim, je, inajuzu kuwapa mkono wa hongera, kuwapa mkono wa idi wa Kristo katika idi zao, katika idi yao ya Krismas? Tukazungumza katika utangulizi ya kwamba ni jambo linafaa na wala haliendi kinyume na mafunzo ya Uislamu, na wala kutoa mkono wa pongezi, kutoa mkono wa idi kwa ndugu zetu wa Kristo haina maana ya kwamba tumeukubali Ukristo, haina maana hiyo.
Wala haina maana tumeiridhia dini yao, wala haina maana kwamba tumesema Ukristo ndiyo dini ya haki na ndiyo dini ya sawa, la. Lakini je, inajuzu kuwapa mkono wa Idi na pongezi? Tuliyoyatanguliza yalikuwa yanatosha, lakini naomba leo tuisome Quran, Suratul Mumtahina, juzuu ya 28 aya ya 9, aya ya 8 afwan. Mwenyezi Mungu anasema, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu hawakatazeni anil ladhina lam yuqatilukum, kuhusiana na wale ambao lam yuqatilukum, hawajapigana na nyinyi, hawana vita na nyinyi katika dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, na wala hawajawafukuzeni kutoka kwenye nchi zenu, na wala hawajawatoeni kutoka kwenye majumba yenu. Mungu hawakatazeni nini? Antabarruhum, kuwatendea wema, watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya uadilifu. Anaendelea aya ya 9, innama yanhakumullah, Mungu anawakatazeni wale ambao anilladhina qatalukum fid din, wale ambao wamewapigeni vita katika dini, wa akhrajukum min diyarikum, na wakawatoeni majumbani mwenu, wakawafukuzeni nchini kwenu, wadhaharu ala ikhrajikum, na wakaungana na wakakusanyana wakaweka nguvu katika kuwatoeni, antawallauhum, kuwafanya marafiki. Waman yatawallahum faulaika humu dhalimun, na mwenye kuwafanya wao marafiki basi hao ndiyo madhalimu. Sasa naomba tutulie kwenye hii aya. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum, hawakatazeni Mwenyezi Mungu wale ambao hawana vita na nyinyi na wala hawaja watoeni kwenye majumba yenu. Mungu hawakatazeni nini? Angalia mufassiruna hapa, hawakatazeni nini? An mukhalatati ahli al-ahdi alladhina ahadukum ala tarki alqital wa birruhum wa muamalatuhum biladli. Allahu akbar! Angalia tafsiri hii. Mungu hawakatazeni nyinyi kuhusiana na wale watu ambao si Waislamu. Hawakatazeni nini? An mukhalatatihim, kuchanganyikana nao. Mungu hawakatazeni kuchanganyikana na watu ambao si Waislamu, lakini mmekaa nao kwa usalama, hampigani nao, hamgombani nao, hamna vita na wao. Mungu hawakatazeni watu hao kuwatendea wema, hawakatazeni kukusanyikana nao, mukhalatatihim. Mungu hawakatazeni nyinyi Waislamu, Mungu hawakatazeni nyinyi waumin kuchanganyikana na mtu yoyote, awe Mkristo, awe Yahudi, awe ni mushrik, awe kafiri, awe na dini yoyote, muda wa kuwa mnaishi naye kwa usalama, mnaishi naye kwa utulivu. La yanhakum an mukhalatatihim, Mungu hawakatazeni kukusanyikana na mtu kama huyo, Kukusanyikana vipi? Kukusanyikana julusu maahum, kukaa nao kwenye vikao vya kahawa. Hamkatazweni nyinyi Waislamu kukaa na wasiokuwa Waislamu kwenye vikao vya kahawa, kwenye vikao vya tangawizi, mkanywa tangawizi pamoja, mkabadilishana mawazo na fikra. La yanhakumullah, Mungu hilo hawakatazeni. Hawakatazeni kushirikiana na Wakristo, kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sehemu za kazi. Mnafanya kazi katika ofisi moja, mnakaa katika dawati moja, mmehajiriwa mahala pamoja. La yanhakumullah mukhalatatihim, kuchanganyikana nao. Mnapangisha nyumba, mwenye nyumba si Muislamu, mwenye nyumba ni Mkristo, unayo haki ya kupangisha katika nyumba hiyo. Mnayo haki ya kuishi pamoja hapo ndani, mnayo haki ya kula chakula kwa pamoja hapo ndani. Mukhalatatihim, kuchanganyikana nao. La yanhakumullah, Mungu hawakatazeni kitu gani? Musharakatihim fi afrahihim, kushirikiana nao katika furaha zao, katika lile lolote ambalo haliwatoeni katika dini yenu, haliwatoeni katika Uislamu. Amepatwa ni msiba Mkristo au asiyekuwa Muislamu, unayo haki ya kwenda kumpa pole. Analo jambo lake la furaha, unayo haki ya kumpa mkono wa idi na pongezi na kheri. La yanhakumullah. Haya, hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo kuchanganyikana nao si haramu. Almuhimu liwe ni lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajalikataza. Likiwa ni jambo Mungu amelikataza, hapo ni haramu kushirikiana nao. Tuje nukta ya pili, antabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allahu akbar. Mungu hawakatazeni nini? Antabarruhum, kuwatendea wema. Antabarruhum, kuwatendea wema. Neno wema ni jimau likulli lkhair. Neno wema, neno bir, ni jambo linalokusanya kila jambo la kheri. Kila jambo zuri linaingia chini ya mwamvuli wa neno bir. Mungu anasema wasiokuwa Waislamu ambao hamna ugomvi nao, ambao hamna vita nao, hao ni ruhusa kwenu nyinyi kuwatendea wema. Nini wema? Wema, bir, jimau likulli khair, ni kila jambo lolote zuri linaingia kwenye neno bir. Kwa hivyo neno bir ni mafuhumu, masadiki zake ni nyingi, mambo yanayoitwa mema ni mingi, na ndiyo maana tumeona baadhi ya wanawachuoni siku za Christmas wakitoa zawadi ya flower, zawadi ya maua kwa ndugu zao wa Kristo wanaoishi jirani nao. Lakini si hivyo tu, tumeona baadhi ya maulama wakipeleka kadi majumbani kwa ndugu zao wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kupeleka kadi, kutoa ua ni moja ya albir. Na hivyo hivyo katika mambo mema, na hivyo hivyo wa min albir tahaniatuhu biidihi wa farahihi. Allahu akbar. Katika wema tunaowafanyia wasiokuwa Waislamu ni tendo la kuwapa mkono wa idi kwa sababu ya idi yao, kwa sababu ya furaha yao, tunawapa mkono wa idi, tunawapa zawadi, tunawapa kila aina ya jambo ambalo ni zuri. Lakini vile vile wanapokumbwa na msiba, Wanapokumbwa ni misiba, wanapofiwa, tunashirikiana nao, tunakwenda kuwapa pole. Hivi ndivyo Qur'an inavyosema, antabarruhum, kuwafanyia wema. Hili ni jambo mnaruhusiwa. Haya, naomba niende mbele kidogo. Watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu, alqist. Allahu akbar. Kumbe Uislamu ulipoamrisha kufanya uadilifu, haujasema uadilifu afanyiwe Muislamu tu au umfanyie Muislamu mwenzako, la. Kumbe hata asiyekuwa Muislamu, awe ni Mkristo awe ni dini gani, Uislamu unataka umfanyie uadilifu. Na uadilifu ni nini? Uadilifu kwa ibara nzuri ni wad'u shay'i fi mawdhi'i, ni kuweka kila kitu mahala pake. Uadilifu kwa siku ya Christmas kwa Watanzania wenzetu tunaokaa nao kwa amani, tunaokaa nao vizuri, tunaoishi nao kwa mshikamano. Uadilifu kwao ni nini siku za Christmas? Ahsante, angalia maneno mazuri haya. Uadilifu kwao, tendo la kuwapa mkono wa Idi, tendo la kuwapa mkono wa Idi linatosha kabisa kwamba tumefanya jambo kubwa la uadilifu, na wala halijatutoa katika dini yetu ya Uislamu. Antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, ay tuhsinu ilaihim wa ta'dilu. Tafsiri ya al-Imam Ibn Kathir anasemaje? Ay tuhsinu, muwafanyieni mambo mazuri, wataadilu, na muwafanyie uadilifu. Kwa nini? Kwa sababu hamgombani nao. Kwa nini? Kwa sababu hamna vita na wao. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum. Halafu jambo ambalo napenda niliishirie kwenye jamii ya Kitanzania leo, anaponyanyuka mtu akasema kwamba kuwapa mkono wa Idi wa Kristo katika siku ya Idi yao ya Christmas ni jambo halifai na ni jambo limetutoa katika dini, hebu naomba arudi aiangalie tashkili ya Watanzania wenyewe walivyo. Yani ziangalie familia za Kitanzania zilivyo. Ndani ya familia moja ya Kitanzania wako watu baba mmoja mama mmoja, lakini hawa ni Wakristo, hawa ni Waislamu, hawa ni ndugu, hawa ni baba mmoja, hawa ni mama mmoja. Tunao watu ndani ya jamii ya Kitanzania, baba mkubwa Muislamu, baba mdogo Mkristo, na wote wawili wamezaa. Baba mkubwa amezaa watoto wake wa Kristo, baba mdogo amezaa watoto wake Waislamu. Ehe, siku za Christmas mimi naishi na watoto wa baba mdogo wa Kristo. Ehe, nafanyaje? Na wachukia watoto wa baba mkubwa? Hawa si wanangu tena, hawa sina haki ya kuwaambia hongereni kwa hidi yenu. Aya, sasa si hivyo tu, tunao hapa ndani ya Tanzania mtoto ni Mkristo, baba ni Muislamu. Mtoto Mkristo, mama Muislamu anampeleka mama yake hija. Mama amepelekwa hija na mwanawe asiyekuwa Muislamu. Haya, huyu aliyempeleka hija siku ya Christmas, mwanawe aliyempeleka hija wa kumzaa, siku ya Christmas anamfanyaje huyu? Anamkasirikia. Ndivyo Uislamu. Anamkunjia uso, hasemi naye. Ndiyo tauhid. La, ainu tauhid ni kumuunga mkono, ni kumpa hongera, na kama una zawadi ni kumpelekea, ndiyo kumtendea wema. Ibn Kathir baada ya kuitafsiri hii aya antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, Baada ya kuitafsiri akanakili hadithi kutoka kwa Ibn Zubair, kutoka kwa baba yake, akasema qadimat qabila ala ibnatiha Asmaa binti Abi Bakr bihadaya dubab quradh samn. Anasema alikuja mwanamke anaitwa Kabila, alimtembelea binti yake Asmaa binti Abi Bakr, Asma binti ya Abi Bakar, khalifa wa kwanza, na alikuwa amebeba zawadi tofauti, amebeba hereni, amebeba vyakula, amebeba nyama, samli. Mama ni mushrik. Asmaa binti Abi Bakari ni Muislamu, amejiwa ni mama yake na mfuko wa zawadi, wahiya mushrika. Faabata Asmau an taqbala hadiyataha. Asma akajisikia vibaya, samli imetoka kwa mama mushrik, sio Mkristo, mushrik, yani ni mtu anayeabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra. Amemjia na gurupu la zawadi, wahiya mushrika. Asma akakataa kupokea zawadi, vile vile akakataa antudkhila baitaha, kumwingiza nyumbani mushriki huyu. Fasalat Aishatu nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ummul Mu'minina Aisha akaona sasa haya, sasa hatari hii, mama amekuja, binti yake hataki kupokea zawadi zake wala hataki kumwingiza nyumbani. Aisha Ummul Mu'minin akakimbia kwa Mtume Muhammad, akaenda kumuuliza. Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya, fa anzala Allah la yanhakumullah, Mungu hawakatazeni nyinyi Waislamu, wasiokuwa Waislamu, mushirikina, makafiri, watu wa aina gani, muda wa kuwa hawapigani vita na nyinyi, antabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Sasa naomba kwanza akili itulie kidogo, itulie kidogo, tuiangalie hii hadithi. Hadithi hii kuna pointi tatu muhimu za haraka haraka. Pointi ya kwanza, Asmaa binti Abi Bakar ni Muislamu. Hiyo pointi ya kwanza, ni Muislamu. Aliyemjia ni nani? Aliyemjia ni mama yake mushrika, ni mama yake mshirikina. Aliyemjia ni mama yake kafiri. Aliyemjia ni mwanamke wa kikafiri. Amebeba nini? Amebeba likapu limejaa samli, limejaa zawadi, limejaa vyakula. Kwa hiyo aliyemjia ni mushrika. Anamjia nani? Anamjia Muislamu. Hili likamtatiza, akenda kuulizwa Mtume. Mtume akasema la, hakuna mushkili, akae na mama yake vizuri. Sasa hebu niambie, jambo la kupokea vyakula vya mushrika, vya mwanamke anayeabudu Lata, Uzza na Manata, na Waislamu wenye itikadi ya upendo, utulivu, mshikamano, amani, kuwaambia Wakristo ambao ni ahlul kitab, narudia tena hapo, Wakristo ambao ni ahlul kitab, kuwaambia hongereni, kuwaambia hongereni kwa sababu ya idi yenu ya Krismas. Lipi kubwa hapo zaidi? Lakini jambo jingine muhimu ni jambo la kukubali zawadi, kabulul hadaya. Ni zawadi hii ilitoka kwa mshirikina. Zawadi hii akapewa mama Muislamu Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akairuhusu zawadi hiyo. Sasa wapi kutakuwa na uharamu wa kuwaambia Wakristo katika siku ya Krismas kwamba kheri ya Krismas na hongereni kwa idi yenu? Lakini jambo la tatu, Mungu ametofautisha kati ya wanaoabudu masanamu na kati ya manaswara. Wanaoabudu masanamu Mungu akawapa jina kubwa na jina lililotawala kwao. Wanaoabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra akawapa jina la shirki, ni mushrikini. Lakini akawapa jina la manasara au Wakristo jina la Ahlul Kitab. Kwa hivyo Al-Imam Ibn Kathir baada ya kuitafsiri akataja hii hadithi akiishiria kwamba hii ni aina ya kutenda wema na kufanya mambo mazuri. Jambo jingine muhimu la kulitambua, mmoja katika mufassirina wakubwa wa Quran, Muhammad Sadiqi, kwenye tafsiri yake Al-Furqan anasemaje? Akitafsiri hii aya anasema innal asla lilmuslim ma'a man siwahu albirru walkhairu waladlu illa ma'a almuharibina almu'tadin. Allahu akbar. Naomba salawatu kwanza hapo. Mufassiri huyu As-Sadiq Muhammad As-Sadiq anasemaje? Anasema innal asla lilmuslim. Allahu akbar. Asli ya Muislamu, asli ya mtu anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, asili yake ni kukaa vizuri, ni kuwatendea wema, ni kuwafanyia kheri, ni kuwafanyia uadilifu akina nani? Pamoja na mtu yoyote ambaye si Muislamu. Kwa hiyo hatuna mafunzo ya Uislamu sisi, hatuna mafunzo katika Uislamu kwamba Uislamu ni kukaa vibaya na asiyekuwa Muislamu, ni kutokuelewana na asiyekuwa Muislamu. La, asli ya Uislamu ni albirru waladlu, ni kutenda wema, ni kukaa vizuri, ni kukaa kwa utulivu, kwa maelewano, uadilifu, pamoja na yoyote ambaye si Muislamu, muda wa kuwa hatuko katika vita naye. Mwenye tafsiri ya Majma'ul Bayan Al-Allama Tabarsi rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati akitafsiri kuwatendea wema na kuwafanyia vizuri ahlul kitab wasiokuwa Waislamu, Wakristo, anasemaje? Wata'dilu fi ma bainakum wa bainahum min alwafai bil ahdi. Alafu anasema hii ni tafsiri ya Az-Zajaji, mmoja katika mufassirina wakubwa wa Waislamu. Anasema maana yake wasiokuwa Waislamu ambao hatuna ugomvi nao, taratibu ni nini? Ni kuwafanyia uadilifu na kutekeleza ahadi kati yetu sisi na kati yao. Yaani mnapokubaliana jambo, wewe Muislamu na asiyekuwa Muislamu, awe Mkristo awe Yahudi awe dini gani, ni wajibu wako kutekeleza ahadi mliyokubaliana. Ni wajibu wako kutekeleza ahadi iliyokubaliana. Kwa hivyo kama inajuzu kwamba ni lazima kutekeleza ahadi mliyokubaliana kati yako wewe na Mkristo, na hilo ni maana ya wema, vipi iwe ni haramu kuwaambia hongereni kwa mkono, hongereni kwa sababu ya idi yenu, na kuwapa mkono wa idi? Kutoka kwa Ibn Zubair anasema aya hii, antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, kuwafanyia wema, kuwafanyia uadilifu, anasema ni amma, Aya hii inamuenea yoyote ambaye tunaishi naye kwa usalama na kwa utulivu, tumtendee wema, na bila shaka kuwatakia mkono wa Idi ni katika wema. Lakini mwisho, ijma'ul ulama, ijma' ya wana wazuoni wa Kiislamu wamekubaliana kwamba kumtendea wema asiyekuwa Muislamu ndiyo asli ya dini ya Uislamu. Na bila shaka kwenda katika makanisa yao siku ya Krismas na kuwapa mkono wa Idi, kuwapa zawadi, kuwapa hongera, kuwapelekea kadi, la shak ya kwamba ni moja katika mambo ya kheri. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mungu anawapenda watu wenye kufanya uadilifu. Kuwafanyia uadilifu akina nani? Kuwafanyia uadilifu watu wa aina zote. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema innal muqsitina fi dunya ala manabira min lu'lu'in baina yaday rrahmani azza wa jal bima aqsatu fi dunya, wale wanaotenda wema hapa duniani wakakaa vizuri wenyewe kwa wenyewe, wakakaa vizuri na Wakristo, wakakaa vizuri na Mayahudi, wakakaa vizuri na mapagani, wakakaa vizuri na watu wa aina zote, hawa siku ya Kiyama watakuwa juu ya mimbari za lulu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya uadilifu walioufanya hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu waumini, sisi hapa Tanzania Mashia tunakaa vizuri na Ahlu Sunna, Ahlu Sunna wanakaa vizuri na Mashia, Maibadhi wanakaa vizuri na Mashia, hawagombani. Kwa ibara nyingine, madhehebu zote za Kiislamu hazigombani. Watu wa Tariqatul Qadiriya wanakaa vizuri na madhehebu zote, Mashia, Masuni, Tariqatul Qadiriya, Tariqatul Shadhiliya, hawa wote wanakaa vizuri. Lakini si hivyo tu, Watanzania wote, Waislamu, Wakristo na wasiokuwa Waislamu na tunakaa vizuri kwa utulivu, hatugombani, tunaishi kwenye nyumba moja, tunapangisha kwenye nyumba moja, tuko kwenye maofisi mamoja. Nadhania ni mahala pake watu kama hawa kupeana mkono wa kheri na idi, utulivu huo uweze kuendelea na kubakia. Mwisho namalizia kwa hadithi nzuri sana hii. Hadithi nzuri, napenda Wazaramu hii waihafidhi. Hadithi ya kufurahisha kutoka Ummu Habiba. Mama huyu alisilimu, aslamat. Aliposilimu, hajarat ma'a zawjiha Abdullah ibn Jahsh, alihama na Abdullah bin Jahsh hijra ya kwanza kuelekea Habasha, Ethiopia. Habasha, watu wengi wanasema ni Ethiopia. Ala kulli hali, akahama Habasha, Afrika. Fatanaswara, huyu Abdullah bin Jahsh alipofika Ethiopia, Habasha, akaacha Uislamu akawa Mkristo. Akajitahidi kumbembeleza mke wake Artadi aache Uislamu awe Mkristo. Faabat wasabarat ala diniha. Ummu Habiba la, akakataa kuwa Mkristo, akavumilia, akaendelea kubakia kwenye dini yake. Abdallah bin Jahshi akafa mumewe. Alipokufa Mtume akapata habari yule bwana alikuwa Mkristo na amekufa, lakini mkewe bado ni Muislamu. Angalia virozo na maajabu hapa. Fabaatha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila Najashi. Mtume akamtuma ushenga Najashi. Najashi ni nani? Najashi ni mfalme wa Habasha, lakini mfalme Mkristo. Jamani, mpo vizuri? Hebu naomba salawatu kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuma ushenga, Anatuma barua ya posa, aposwe nani? Ha? Aposwe Ummu Habiba. Mpelekaji ushenga ni nani? Ni mfalme Najashi. Wa dini gani? Mkristo. Fakhatabaha alayhi, Najashi akapeleka barua ya uchumba Mkristo ya Mtume Muhammad kwa Ummu Habiba. Mtume akapeleka mahari yake Ummu Habiba ilikuwa ni dinari 400 wakati huo. Mtume akamuoa Ummu Habiba, mshenga ni Najashi Mkristo. Naomba salawatu kwanza.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baba yake Ummu Habiba alipojua kwamba Ummu Habiba ameposwa ni Mtume Muhammad kwa posa ya Najashi Mkristo, alisemaje? Alisema dhaka alfahlu la yufdah anfo. Kama mwanangu Ummu Habiba ameposwa ni Muhammad, amepelekewa posa ni Najashi mfalme, lakini Mkristo, na Muhammad akamkubalia apeleke posa, mimi siwezi kukataa posa ya Muhammad wala Muhammad kumuoa binti yangu, kwa sababu moja ya sifa yake ni karimu, ambaye ukarimu wake hauna mipaka. Bado kuwaambia Wakristo kuwapa mkono wa hili ni haramu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad.
وصل على التسع، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على Muhammad wa ali.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.